Hallelujah.
Amen.
Glory to God. Kitabu cha Isaya 32 mstari wa 15 inasema kwamba hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakalohesabiwa kuwa msitu.
Hallelujah.
Anasema hivi, roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, jangwa litakuwa shamba. Have you heard that? Isaya 32 mstari wa 15 anasema hata roho itakapomwagwa juu yetu, kila jangwa litageuka kuwa shamba na kila shamba litahesabiwa kuwa msitu. Maanake sehemu ambayo kulikuwa kuna uzalishaji kutaanza kuwa na uzalishaji. Sehemu ambayo kulikuwa kuna rutuba kutaanza kuwa na rutuba. Roho Mtakatifu akija juu ya mtu, Roho Mtakatifu akimwaga juu ya mtu, mahali ambapo palikuwa faida haionekani, faida inaanza kuonekana, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa ana kawaida ya kugeuza mambo. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Anasema Roho atakapomwagwa kutoka juu, hata jangwa litageuka na kuwa shamba, na shamba litahesabiwa kuwa msitu. Kwa mahali pale pale ambapo watu wanaona hili ni jangwa, hakuna kitu cha maana kinachoweza kutokea. Wait until the Holy Spirit is poured into that place. Listen, hiyo Isaya 32 mstari wa 15 inasema kwamba hata roho itakapomwagwa juu yenu kutoka juu, kila jangwa litageuka na kuwa shamba, na kila shamba litahesabiwa kuwa msitu. Listen, katika tumbo la mtu, katika tumbo la mama mmoja anaitwa Mariamu, hakuna mbegu yoyote, lakini Roho Mtakatifu alipoingia akazalisha kitu katika tumbo hilo hilo.
Yes.
Katika tumbo la mama mmoja anaitwa Sara, ambaye alishahesabika kuwa yeye ni tasa, lakini pale ambapo Roho Mtakatifu alipoingia ndani yake ndipo ambapo aligeuza utasa wake na kuwa uzao wake. Listen to me, sijawahi kujua wewe matokeo yako ya form 4, form 6 yalikuwaje, lakini inawezekana cheti chako mpaka leo hakina issue. You just have to pour the Holy Spirit upon your certificates, upon your CV. Kwa sababu Roho Mtakatifu akija mahali huwa ana tabia ya kupa change hiyo sehemu, anabadilisha hiyo sehemu, na hiyo sehemu inaweza kuonekana kuwa ni ya faida. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. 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 You have to profit. Unaona kuna hilo duka ambalo unaona kuna ukame wa wateja, allow the Holy Spirit to take over. Kwa sababu Roho Mtakatifu akitake over, kila jangwa, kila ukame unabadilishwa na inaanza kuwa shamba linalozalisha.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Glory to Jesus.
Amen.
Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunena kwa lugha. Huwa anabadilishaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anabadilishaga. Sema natabiri katika jina la Yesu.
Tabiri kwa jina la Yesu.
Leo hii Roho Mtakatifu atakapomwagwa mahali hapa, kila jangwa kwenye maisha yangu linageuka na kuwa shamba kwa jina la Yesu.
Leo hii Roho Mtakatifu atakapomwaga mahali hapa, kila jambo kwenye maisha yangu linageuka na kuwa shamba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Biashara yangu inageuka na kuwa ya faida.
Biashara yangu inageuka na kuwa ya faida.
Mimi sitakosa kitu cha kuwapa watu.
Mimi sitakosa kitu cha kuwapa watu, kitu cha kuwapa watu hakitakosekana kamwe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu.
Kitu cha kuwapa watu hakitakosekana kamwe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Kama neno linavyosema kwamba mataifa watajibarikia, watajibarikia.
Kama neno linavyosema na mataifa watajibarikia, watajibarikia.
Hakika mataifa Tanzania watajibarikia kutokea ndani yangu kwa jina la Yesu.
Hakika mataifa Tanzania watajibarikia kutokea ndani yangu kwa jina la Yesu.
Kwa kuwa mwagiko huu wa Roho Mtakatifu unageuza kila ukame uliopo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wa Roho Mtakatifu unageuza kila ukame ulio kwenye maisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote palipokuwa hapazai panaanza kuzaa.
Mahali popote palipokuwa panaanza kuzaa, mahali popote palipokuwa panaanza kuonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mahali popote palipokuwa paonekani panaanza kuonekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama vile ambavyo Bwana alitamka na kusema nchi ionekane, nchi ionekane, maji yakusanyike mahali pamoja ili nchi ionekane kwa jina la Yesu.
Kama vile ambavyo Bwana alitamka na kusema nchi ionekane, nchi ionekane, maji yakusanyike mahali pamoja ili nchi ionekane kwa jina la Yesu.
Na mimi nakusanya umaskini wote mahali pamoja ili utajiri uonekane kwa jina la Yesu.
Na mimi nakusanya umaskini wote mahali pamoja ili utajiri uonekane kwa jina la Yesu.
Na mimi nakusanya magonjwa yote mahali Pamoja ili afya ionekane kwa jina la Yesu.
Na mimi nakusanya magonjwa yote
Na mimi nakusanya ukame wa fedha mahali pamoja ili faida ionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna jangwa, hakuna ukame utakaobakia kwenye maisha yangu. Nami nakusanya kila bahati mbaya, kila kukataliwa mahali pamoja ili kibali kionekane kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninakuomba siku ya leo utakaposhuka mahali hapa kupitia mtumishi wako, kupitia mtumishi wako, ukabadilishe kila jangwa, kila jangwa, kila huzuni ikawe furaha, kila uchungu ukawe upendo kwa jina la Yesu, kila hofu ikawe imani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila dharau ikawe heshima kwa jina la Yesu, kila udogo ukawe ukuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. E Bwana, wewe unayefanya, wewe uliyemfanya Ibrahimu kuwa taifa, ukanifanye leo kwa neno lako, ukanifanye leo kwa neno lako, ukaifanya akili yangu kwa neno lako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe unayewafanya, wewe unaowatoa watu jaani na kuwaketisha na watu wa heshima, ukanitoe mimi leo hapa nilipo, ukanipeleke juu zaidi ya hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pray now.
Radamasesha taradagalama.